Umoja wa watu wenye imani ya Kirastafarian nchini Kenya jana umewasilisha ombi katika mahakama ya Milimani ya Nairobi nchini humo wakitaka bangi ihalalishwe. Kwenye ombi hilo wanawataka waumini wa imani hiyo kutumia mmea huo kwa kuvuta, kunywa, kula, kuogea kama dawa pamoja na namna nyingine, ikiwa ni sehemu ya kuisimamia imani yao. Wameongeza kuwa Rastafarians ni kundi lililotengwa ambalo sio la kisiasa, ambalo hukabiliana na vitisho, kufanyiwa upekuzi kiholela kwa watu wao na nyumba zao sababu ya matumizi ya mmea huo kwenye makazi yao binafsi au maeneo maalum ya kuabudia. Wameitaka mahakama hiyo kuzuia kukamatwa au kushtakiwa kwa watu wake wanaotumia bangi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na binafsi. Wanadai kuwa sheria za Kenya zinaitenga jamii yao na kutoitambua kama dini zingine. Sasa Rastafari, ikijulikana pia kama vuguvugu la Rastafari au Rastafarianism, ni dini yenye asili ya Ibrahim iliyoanzia Jamaica miaka ya 1930. Inaelezewa kuwa ni dini mpya na vuguvugu la kijamii la wasomi wa dini. Imani ya Rasta inatokana na tafsiri ya Biblia. Wanaamini katika Mungu mmoja wanayomuita Jah, ambaye anaaminika kuishi nusu ndani ya kila mmoja. Rasta wanampa heshima kubwa sana Haile Selassie aliyekuwa mfalme wa Ethiopia kati ya mwaka 1930 na 1974. Wengi wanamchukulia kama ujio wa pili wa Yesu au Mungu aliye hai, huku wengine wakimchukulia kama mtume wa kibinadamu aliyetambua uwepo wa Mungu kwa kila mmoja. Rastafari ni imani ya Kiafrika na huangalia zaidi Waafrika waliopo nje, yani diaspora, huku wakiamini kuwa inanyanyasika na jamii ya kimagharibi ambayo huita Babylon. Rastas wengi wanawataka watu wa diaspora warejee Afrika, bara ambalo wanalichukulia kama nchi ya ahadi au Zion. Mikutano yao ya kijamii inajulikana kama Groundations na huhusisha muziki, kujadiliana pamoja na kuvuta bangi ambayo wanaichukulia kama sakramenti yenye manufaa mengi.